Tunaweza kusema kwamba dunia bado ina maajabu yake na ina mambo mengi na safari ndefu sana. Nakupa hii. Bwana Musa Basuka mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kitongoji cha Manyanya katika mamlaka ya mji mdogo wa Makongolosi katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua rafiki yake kwa kumpiga ngumi ya kichwani. Kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi Wilbard Siwa amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu operesheni ambazo zinafanywa na jeshi hilo katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Amesema mtuhumiwa alimuua rafiki yake aitwaye Isa Mohamed mwenye umri wa miaka 30 ambaye alikuwa ni mchimbaji mwenzie wa madini ya dhahabu baada ya kutokea mabishano yaliyosababishwa na zamu ya kupika. Hapa namnukuu, hawa watu walikuwa wanakaa chumba kimoja na tukio hili la mauaji limetokea Februari 18 jioni mwaka 2025 mara baada ya kutokea mabishano ya zamu ya kupika ambapo marehemu alitakiwa kupika na mtuhumiwa alitakiwa kuchota maji, amesema Kamanda Siwa. Kamanda Siwa amesema kwamba jeshi hilo linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na kwamba utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa katika mahakama kwa hatua zaidi za kisheria, huku akiwataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi.